Yanga kustahili kaonewa, arudishiwe hela zake. Faini ya kwanza hela yake arudishiwe, na faini ya pili ya milioni 100 hela zake arudie.
Yaani kwa kosa lipi shemeji, mbona kama unawafumba fumba watu?
Na Mungu haikubali. Sasa shindane nao sasa.
Kwa hiyo tuseme kwamba hii Yanga aliwaponza Mo.
Atuponza Mo singetoa maneno ya jeuri kusema kwamba anaomba Yanga au imara. Yanga alihukumiwa kwa utashi wa watu, sio kanuni na sheria.
Unazungumza kama mwanasheria au kama nani?
Kama mwanasheria wa Yanga African.
Ah.
Mimi leo mimi nawakingia kufua. Sasa
Mara jana umewaongopea watu. Umeanza kusema usajili wa Yanga mbovu mbovu, ukageuka.
hapana.
Ukabadilishia hewani.
Hakuna usajili unafanywa wa kisasa kama na Yanga African. Mchezaji wa Yanga hawaulize vizuri, watakwambia mchezaji wa Yanga African wao mwenyewe hawezi kutoka. Mimi si ndio wakili wao? Na tangu miaka yote sisi sijajua wana uhasama gani na Yanga. Yanga kila kitu ya mguu lazima afe.
Sio kweli.
Sahihi. Na ni kweli mimi tangu nipate akili timamu sijawahi kuona timu inakwenda kula ugali mapumziko alafu ikarudi. Kumbe Yanga walichungulia. Yanga hatari wewe.
Wewe
Yanga kwa shule mimi nimeogopa. Tangaza rasmi kama ndo wakili wa Yanga African.
ngoja, wewe wakili wa Yanga kuanzia lini?
Mimi ni wakili wa Yanga African. Kuanzia mimi siwezi kutia neno. Tumwachie Mwenyezi Mungu.
Mbona mlichukuaga mara nne mfululizo hivi?
Na kipindi Yanga si ndo Mo alikuwa anaomba dua kwamba Yanga iwe imara. Maneno hayo sasa muulize Mo kama anaweza akayarudia.
Shemeji yangu mzee Masatu kabisa. Kwanza shemeji, tukubaliane.
Naam.
Dark blue inakupendeza.
Na mimi ndo rangi yangu mimi naipenda sana.
Rangi yako ni hii huku shemeji.
Naipenda hii rangi sana. Yaani huwa katika kabati yangu huwa nasononeka sana nikikosa dark blue au light blue.
Rangi yako ni hii.
Yaani huwa sina raha. Yaani kweli naikubali. Sio msea, naikubali sana.
Unaikubali?
Na utakao tufanye mipango tuzipate kama 2 3 4.
Upeleke wapi?
Sasa kwangu tumeona unavaa nzuri shemeji, napendeza.
Shemeji, kwanza taarifa umezisikia huko?
Mimi natangaza rasmi kama ndo wakili wa Yanga African.
Ngoja, wewe wakili wa Yanga kuanzia lini?
Mimi ni wakili wa Yanga African. Kuanzia leo asubuhi baada ya kupata zile taarifa za rais wa TFF, mimi nakuwa rasmi kwamba nataka niende pale Jangwani kwa mara yangu ya kwanza, nikawaambia swala niachie mimi hela zao zote zitarudi walizotoa kwenye ile adhabu ya na jumba la adhabu. Wameonewa.
Wameonewa eh?
Wameonewa. Yanga wameonewa.
Ngoja, yaani wameonewa wapi?
Kwa sababu kama baba mwenye nyumba anasema kwamba nawasamea wanangu kurudi usiku, nilikuwa sijui kama kuna giza. Unanielewa? Baba mwenye nyumba anawaambia wanangu rudi usiku nimewasameheni, sikujua kama kuna
Giza.
ndo naliona leo hilo mimi giza, kuna sababu gani? Kwa hiyo ina maana kwamba makosa ya nyuma yote Yanga kustahili kaonewa, arudishiwe hela zake. Faini ya kwanza hela yake arudishiwe, na faini ya pili ya milioni 100 hela zake arudie.
Yaani kwa kosa lipi shemeji, mbona kama unawafumba fumba watu
Rais wa TFF anasema hivi, kwenye kanuni zao kulikuwa kuna sheria ya kosa jipya Yanga aliyofanya. Kwa hiyo ina maana Yanga alitengeneza katiba yote, aliisoma akaielewa kwamba inachokifanya ni sahihi, akimo kwenye nini?
kwenye katiba?
Kwenye katiba. Baada ya dakika 45 Yanga anakwenda kula ugali wake nyumba jirani, anarudi. Kumbe zilikuwa zinamruhusu sheria. Kosa hiyo kumbe alikuwepo. Lile alikuwepo. Kwa hiyo waliopiga faini ile Yanga wameionea.
Wala wapiga fine.
Waliopiga faini. Kwa hiyo itakuwa Yanga irudishiwe hela zake.
Yaani wewe shemeji, wafikiri naye anataka kuelewa hayo unaongea.
Hivi zaidi ya Karia ndani ya mpira wetu ni nani ambaye atakayesikilizwa zaidi?
Labda vyombo vya nje sasa
Mimi ninavyojua katika taasisi yoyote, ukiwa wewe hedi mkubwa una idara zako 4 5, kila mmoja itakuletea taarifa. Kila mmoja itakuletea taarifa ambazo ni sahihi.
itakuletea taarifa.
Kwa hiyo Karia kuzungumza kwamba hili ni kosa jipya, hajakosea, yuko sahihi. Na ni kweli mimi tangu nipate akili timamu sijawahi kuona timu inakwenda kula ugali mapumziko alafu ikarudi. Kumbe Yanga walichungulia. Yanga hatari wewe.
Wewe
Yanga kwa shule mimi nimeogopa sana. Kumbe wanasoma katiba na sheria za mpira, wanazijua kwamba sisi tukifanya hili. Na ndio maana Yanga wakipiga adhabu hawastuki. Wanaona wewe wanakuambia wewe unapoteza muda wako.
Wanaweka bili ya jumba la dhahabu.
Hili kosa alipo. Leo kweli rais wa TFF amekuja kudhibitisha kwamba lile kosa ni jipya, halikuwepo kwenye kanuni. Kwa hiyo Yanga itakuwa hela zao walizokuwa wapiga faini wamewaonea.
Na kwa nini warudishiwe?
Sasa huwezi kuona dhuluma.
Kwa hiyo wanadhulumu.
Waliwahukumu bila kwa mhemko, kwa mawazo yao, si kwa kanuni na sheria za mpira wa miguu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Yanga alihukumiwa kwa utashi wa watu, sio kanuni na sheria.
unazungumza kama mwanasheria au kama nani?
Kama wanasheria wa Yanga African. Mimi leo mimi nawakingia kufua. Kwa yale aliyozungumza Karia, Yanga wameonewa.
Yaani shemeji, kweli unamaanisha wameonewa au una lako?
No, Yanga wameonewa. Sasa
Mara jana umewaongopea watu.
Umeanza kusema usajili wa Yanga mbovu mbovu, ukageuka.
Hapana.
Ukabadilishia gia hewani.
Hakuna usajili unafanywa wa kisasa kama na Young Africans. Yanga wanafanya usajili na malengo yao wameshazungumza.
Kocha.
Unajua sasa hivi nawafuatilia sana.
Au unawafuatilia Yanga?
Ya Yanga nawafuatilia.
Kwa nini?
Wanasema hivi, wao wanalenga zaidi mechi za kimataifa. Hawataki wafanye makosa waliofanya kwenye msimu uliopita katika klabu bingwa. Unanielewa? Hawataki wafanye makosa. Wanachotaka waende robo finali wakathibitisha kwamba sisi tuko robo finali. Ndio hatua nyingine fanyaje?
Niendelee.
Iendelee. Kwa sababu robo finali Yanga leo ukitaka kuwauliza watakuelezea ugumu wake na uzito wake, ndio Yanga wanajua ugumu wake. Na ndio maana Yanga wamekuja kivingine kwamba wanasuka timu yao vizuri ili waweze kwenda kupambana mechi za kimataifa.
Uzito ikiwa na Abushiri ndani.
Wataperform. Wataperform. Wana mwalimu yule mwalimu ni hatari yule.
Yule hatari.
Yule hatari na anaweza kufufua vipaji. Unajua uzuri wa South Africa ni waumini wa wachezaji vijana wadogo wadogo. Na ndio maana unavyoona
Wewe ngoja shemeji aliyekwambia kwamba yule mwalimu wa Yanga anaweza kufufua vipaji ni nani?
jina lake lenyewe, jina lake lenyewe linatuaminisha hivyo.
Ulimuona wapi alikwambia? Jina tu.
Jina mwalimu yule anaweza kwa sababu kwa tumpe muda afanye kazi. Hajafanya kazi ndio
Wewe unampa muda kwani wewe shabiki wa Yanga?
Yanga kufanya vizuri ndio mimi kwenda kuitafuta AFCON vizuri. Tuna mashindano makubwa mbele yetu. Kwa hiyo Yanga atakuwa afanye vizuri kwa wachezaji wazao ambao wanawaleta na timu zingine zote tuweze kupata AFCON ambayo itakuwa itatusaidia sisi kwenda kufanyaje? Kwenda kufanya vizuri.
Fanya vizuri.
Sasa tukitaka tumuombe mabaya tu muda wote itakuwa watu wengi, kuna kitu tunataka tukichukue kutoka kwao tukakifanyia kazi.
Sasa shemeji, kuanzia Jumatatu Yanga ndo anaanza usajili.
Kumbe alikuwa bado.
Ai, huo ulikuwa unauona huo? Jumatatu ndo anaanza.
Lakini usajili wa ndani tumemaliza.
Bado hawajamaliza, wanaanza usajili wenyewe mnautaka nyie ule. Shemeji, msije mkahama ligi.
Wasije wakachukua wachezaji wetu tu.
Hamna wala hata wana shida na wachezaji wenu sasa hivi.
Kweli.
Vinashuka vyuma. Shemeji, hasa sasa hivi ashashusha vyuma vya kimataifa hivi.
Na Azam naye Singida.
Vyuma vya kimataifa ila Yanga sasa.
Sasa safari ligi ya mwaka huu tunaomba ifike haraka.
Yaani shemeji, nimemuona mchezaji wa kwanza anapigwa picha kwa
Itakuwa ya moto. Kwa sura.
anapigwa picha ili atambulishwe Jumatatu. Jumapili, Jumatatu.
Kakumbatia mpira unapiga danadana.
Hakuna kupiga danadana. Hiyo chuma ukiiona unaifahamu.
Yanga sasa hivi wameshatangaza saa 8 usiku umelala unakutana nayo.
Sio saa 8 usiku, muda wote hawakutangazini.
Sasa hivi unakuja na sisi wewe unakutana nayo asubuhi. Wewe unakutana nayo asubuhi tu. Kisha washa simu yako pata taarifa sahihi unakutana chuma.
So alisajili mchezaji ukaenda fire. Leo shemeji tutakuta Chalinze.
Sasa yule alikuwa na mvuto mkubwa, ushindani mkubwa, vilabu mbili viligombea, yule ndo alitutisha. Vilabu viwili vile viligombea. Na naelewa. Lakini nafikiri ligi ya mwaka huu itakuwa ya moto sana, itakuwa na ushindani mkubwa, inaanza kuonyesha mapema joto lake linaanza kuonekana mapema kwenye usajili. Unajua wakati mwingine ligi inabebwa na usajili, kwa sababu naona naye kule Ibenge kule naye kakasirika. Hataki masiala.
Anashusha mzigo juu ya mzigo.
Anasema Kamiko wewe ondoka, mimi sikuhitaji.
Akamiko basi.
Anamwambia wewe ondoka, naleta watu. Nataka niangalie Simba anafanyaje. Unajua Ibenge kazi yake ni kuiangalia Simba inafanyaje.
Yaani Ibenge kazi yake anaangalia nyie.
Ndio katika akili yake Ibenge yote anajua timu ngumu katika Afrika ni Simba. Akijaribu kufanya battle na Simba anajua nina timu nzuri. Na angalia anaweza kaomba friendly match kabla ya ligi.
Azam na Simba.
Anaweza kaomba. Ibenge akili yake yote iko kwa Simba. Kwa Simba anakuambia Simba unavyocheza naye kwenye mechi na jinsi unavyokwenda kukutana naye inakuwa tofauti, unavyomuona na jinsi unavyokutana naye ni tofauti. Amepata bahati kwamba amesale. Moja tufunga yeye.
Yaliyofunga mbili sio yeye lakini.
Moja tunisuluhu.
Mlipiga mbili shemeji kabla hiyo mechi inayofuata
Si ndio tunazungumzia yeye, kwani Ibenge amekuja ana miaka mingapi?
ya ligi. Yaani sio Ibenge. Mlichukuliwa pale.
Anazungumza Ibenge sasa, au mwalimu aliyekuja pale Azam sasa hivi.
Ndio Ibenge. Mmesale naye.
Tumesare naye. Na ndo amechukua hiyo, ndio kwenda anataka kutengeneza timu ambayo inaweza ikawasaidia. Kwa sababu Azam inakuwa na matatizo na fainali kafa.
Na mmemfunga finali. Mmemuonea kweli.
Si mdogo?
Ndio lazima aonewe.
Mdogo lazima aonewe.
Hivi shemeji, mara pap msimu ujao tena Yanga bingwa kwa mara 6 mfululizo.
Mimi sina mashaka na ubingwa wa Yanga.
Sema ukweli.
Yanga atakuwa bingwa tu siku zote. Hilo hatuwezi kulificha.
Kwa nini anakuwa bingwa siku zote shemeji?
Sasa si wanatajiri anasema bingwa.
Sina tajiri wakati point 3 zinachukuliwa uwanjani.
Sasa ndio najua kwa sababu sana analea timu yake vizuri na kuitengeneza vizuri. Maandalizi ndio yanakwenda kukupa ubingwa. Kama una maandalizi mazuri na usajili mzuri huwezi kupata ubingwa. Sisi tulikuwa tunaokota okota wachezaji. Sasa hivi tumeanza kusajili. Angalia dirisha dogo lilitupa watu, tumekwenda kutia pressure kwa Yanga, tumekwenda kupata ushindani mkubwa mpaka tumekwenda kupata CRDB, tumekwenda wawili.
Kombe moja.
Moja na kubwa kabisa kuliko makombe yote tunayo sisi.
Yaani shemeji hapo unaposemaga ile kombe la muungano kubwa.
Yaani safari makombe yote makubwa yote tunayo sisi.
Kwa ligi sio kombe kubwa.
Timu 16 na timu 97 na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wapi ukubwa?
Jamhuri ya Muungano.
Analo nani?
Simba.
Basi mimi natisha.
Aya.
Sasa mimi nimeingia Kagame kwa sababu hakuna jambo limenifurahisha. Unajua wanasema mnyonge mnyonge, lakini magoli kuna vitu vingi anajaribu kuvileta vyenye asili ya Simba kidogo.
Vipi hivyo?
Zamani, tangu zamani sisi usajili wetu tulikuwa tunakwenda na kombe la Kagame. Na kutoka shirikisho la soka Afrika Mashariki na Kati, si ndio? Zamani ilikuwa la moto sana. Na zamani kabla usajili ukishaanza, sisi tulikuwa tunakwenda kuanza kwenye Kagame, kwenda kuonyesha cheche kwamba tuna wachezaji wa aina gani. Tulikuwa tunaonyesha Kagame miaka yote tangu iliyopita. Tukiacha miaka michache iliyopita na Simba kujitoa kucheza shiriki nani Kagame. Na mpaka tangu aache, lakini ndio yeye anaongoza mpaka leo kwamba ndio alichukua mara nyingi zaidi, amechukua mara 6 mpaka sasa hivi. Pamoja hajashiriki miaka mingi. Kwa hiyo ile kombe ilikuwa kama ni asili yetu kwamba sisi tukiwa na wachezaji na wasajili, cha kwanza tunakwenda kuwajaribu Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo utaratibu ni mzuri kwa sababu unakwenda kujua, je, nina watu kweli au sina watu?
Una test kwanza
mashine kweli. Na ndio ilikuwa miaka yote ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo hii sisi tumefurahia, sisi watu wa zamani tunajua Simba, hii sisi tumelisupport, ni jambo jema. Nafikiri kesho Simba anaanza kucheza mechi yake ya kwanza kesho.
Kesho.
Kesho leo Singida kama sikosei ndo anafungua. Kwa hiyo Tuangalie mashindano yakoje, je, anarudi kwenye morale kama zamani?
bingwa huyo.
Kwa sababu zamani Afrika Mashariki ilikuwa ya moto wewe.
Ilikuwa na moto wa moto gani sasa? Moto gani zile timu zenyewe za ajabu ajabu robo hazifiki.
Zamani timu zilikuwa zinatoka Zimbabwe, zilikuwa zinatoka Zambia, zinakuja kushiriki, zinatoka Sudani, zilikuwa zinakuja kushiriki. Zamani ukisikia Afrika Mashariki na Kati, Afrika Mashariki na Kati kweli. Yale katikati alikuja hapo sisi nini kiliyakuta yale mashindano yale
kipindi cha Chokochemba.
Ilikuwa moto mkubwa wewe. Waganda walikuwa wanatisha, Wakenya walikuwa wanatisha, Wazambia wanatisha, Zimbabwe walikuwa wanatisha, Sudani walikuwa wanatisha. Huyo Al Hilal huyu kaanza kusumbua miaka mingi sana.
Wa Sudani.
Wa Sudani. Na tangu miaka yote sisi sijajua wana uhasama gani na Yanga. Yanga kila kitia mguu lazima afe.
Sio kweli sisi.
Sisi tunakueleza mimi tangu zamani.
Hata yani akiweka mguu Wanaondoka naye.
lazima afe. Lazima aondoke naye. Lazima aondoke naye. Lakini tunatamani kuona safari itakuwa vizuri Simba naona.
Kwa kipi shemeji? Sasa hivi ubingwa wenu
Na ubingwa kazi ngumu. Sisi nafasi yetu ya pili.
Sisi nafasi mnaichukua mapema.
Nafasi ya pili inakuwa ya kwetu. Ubingwa ni kadari ya Mwenyezi Mungu, kama atasema sasa sisi tuchukue.
Lakini kwa mipango ya likija swala la ubingwa unakuwa mnyonge.
Mimi sina nawajua Yanga. Mimi nawajua Yanga vizuri kuliko mtu yote. Na ndio nimekuwa wakili wao. Na ndio nimekuwa wakili wao.
Na unajua kwa kipi?
Nani?
Yanga.
Nawajua kiburi chao Yanga na uwezo wao jinsi walivyo. Kwenye ubingwa? Mimi siwezi kutia neno. Tumwachie Mwenyezi Mungu.
Mbona mlichukua mara 4 mfululizo hivi?
Kipindi Yanga si ndio Mo alikuwa anaomba dua kwamba Yanga iwe imara. Maneno hayo sasa muulize Mo kama anaweza kayarudia.
Kwamba
Yanga iwe imara. Muulizeni, mpeni.
Hawezi kurudia.
Hawezi kurudia maneno hayo.
Anaiogopa.
Aliona kwamba Yanga haitaweza kuwa kwenye mfumo bora. Unajua siku zote anasema adui yako usimwombee dua ya aina yoyote nzuri.
Nyie mlimwombea dua nzuri.
Sasa Mo kajimaliza kaombea Yanga dua nzuri na Mungu haikubali. Sasa shindane nao sasa.
Kwa hiyo tuseme kwamba hii Yanga aliwaponza Mo.
Atuponza Mo. Mo singetoa maneno ya jeuri kusema kwamba anaomba Yanga awe imara ili awe mshindani, apate ushindani. Sasa hivi ukimuuliza anaweza akasema sijawahi kusema.
Katika teknolojia
Wewe mtafute Mo mwambie maneno yake kusema, anaweza akakataa kabisa akasema sijawahi kusema maneno hayo.
Sio mimi huyo.
Sio mimi.
Ndio.
Anaweza akakataa. Kwa sababu adui yako usimwombee. Ukimwombea unatafuta shida. Sasa kaomba dua imekuwa. Sasa hivi hatuwezi kufanya bato na Yanga. Huu ni ukweli. Hatuwezi kufanya.
Bora hata msimu uliopita. Hajafunga.
Msimu huko kwa kucheza tu na ubingwa. Kunifunga sasa Yanga naweza sasa nikachukua pointi 2 kwake, nikachukua pointi 3 kwake, nikafanya, lakini swala la ubingwa ndio kwenye kazi.
Djigui Diarra bado yuko Yanga. Haendi kokote. Wao siku anaambia si wanamuuza, sio hivi kwa nini?
Yanga wana akili sana na nguvu ya Yanga yote iko kwa Diarra. Unajua kuna kitu kimoja kingine unaweza kumchukia mtu lakini nafikiri wakati mwingine uko peke yako unakubali.
Kama kipi yani?
Kwa sababu Yanga kumbakisha Diarra ndio msingi sahihi wa Yanga kuwa imara. Sababu Yanga inabebwa na Diarra. Mambo mengi tunaleta mpirani namna gani anavyocheza, ukiangalia 100% unakuta karibu 70% Diarra kazichukua yeye. Kwa hiyo unamwachaje bora ukaongeza ukatoa hela benki ukamuongeza mchezaji huyo. Ni kama kilichotokea Simba. Kwamba safari hii hakuna jambo lilonifurahisha viongozi wa klabu ya Simba kubakisha wachezaji wote ambao tayari sisi tulishakuwa na matumaini nao na kuwa na imani nao kwamba wamebaki, kilichobaki ni kufanya replacement tu nafasi ambazo
dirisha hajafungwa.
Najua mpaka sasa hivi mpaka tunasafiri nao nafikiri bado kuna dalili njema kwamba hawezi kuondoka wale wachezaji.
Okay.
Kwa sababu haiwezekani wewe kila mwaka unaanza kutengeneza timu. Kile ikiwa imara unaondoa wachezaji 7, 10 unaanza tena upya. Hiyo timu yako itakuwa na nguvu lini? Lakini tujaribu kuangalia Yanga unajua iko kwenye mfumo wa jeneza. Mfumo ni mbaya lakini mzuri.
Mfumo wa jeneza unakuwaje?
Nani kashatiwa kwenye jeneza hapa akafufuka ukamuona?
Kazi.
Yanga ukishaingia umeingia kwa matumizi ya Young African. Hawana watu tena kukutoa wewe.
Shemeji sio kweli.
Mtajia aliyetoka.
Aziz Ki huyo hapa katoka.
Kufanyaje?
Katoka Yanga aliuzwa.
Hakuwa mchezaji wa Yanga Aziz Ki wakati anaingia, na wala Mayele hakuwa mchezaji wa Yanga. Hawaulize vizuri utakwambia. Mchezaji wa Yanga African wao mwenyewe hawezi kutoka. Mimi si ndio wakili wao?
Wewe ndio wakili wa Yanga.
Mimi ndio wakili wa Yanga African.
Sheria unazijua, mikataba unayo.
Na mikataba ninayo. Mchezaji wa Yanga? Sio kwa Nzize kasakapata Nzize kaondoka.
Hajaondoka.
Huyo ndio mchezaji wa Yanga African. Wewe kwa mchezaji anaondoka sio mchezaji wa Yanga, kaletwa na watu bana akuze kipaji, baadaye mpango kama tunapata nje anakwenda. Sasa ngoja Aziz Ki aje arudi kwenye kiwango chake, arudi sasa kwenye mikono ya Yanga yenyewe, uone kama anatoka.
Yani akishaka kwenye himaya yao wenyewe.
Kama hujamuona anazuiliwa na wajomba zangu barabarani kutwa nzima. Hawezi kutoka, shughuli imeshaisha. Kwa hiyo Yanga hilo mimi nawapongeza, ni jambo jema kwa sababu haiwezekani kuwa na timu ngumu na imara kama unatoa wachezaji.
Malengo ya Yanga msimu huu, kwanza kocha kama kocha Manqoba amesema kwamba wanachukua ubingwa wa Afrika. Yeye ndio anataka ubingwa wa Afrika shemeji. Ile ndio ile Afrika ile. Yanga Afrika Jangwani.
Ile mtanipiga fimbo hapa hadharani. Hiyo.
Gari shemeji wa mimi?
Mtanipiga fimbo hapa hadharani.
Yanga kuchukua ubingwa wa Afrika kuleta Jangwani.
Unajua kuna kitu kimoja huwa nakizungumza lakini nashindwa kuelewa.
Kipi?
Unaiona klabu bingwa barani Afrika?
Ndio.
Unaiona UEFA?
Ndio.
Unaona kwanza umeona klabu bingwa, umeona na mashindano makubwa ya Afrika
AFCON.
Unaona na UEFA, unaona World Cup ile. Hauwezi ukaenda ukachukua tu ile kombe kama hawakujui.
Kama hawakujui.
Kama hawakujui. Ukatoka tu kazuka tu na kitimu chako, eti wafunge funga tu ukachukua kombe. Hakuna mfumo huo, huwezi kupata kikombe hicho.
Na kama ukiwafunga kweli,
anayekuruhusu nani?
Yaani si mnacheza uwanjani umewafunga.
Magoli yakataliwe.
Yani anakataliwa kumbe?
Magoli yakataliwe. Mtu anakataa. Kwa mfano mmoja si South Africa tu Yanga akapiga goli mwisho ilikuwaje?
Wakamkataa.
Anakuambia VAR haifanyi nini?
Haifanyi kazi.
Baada ya kukataliwa goli ilifanya kazi kufanya kazi. Kwa hiyo wanaangalia uwekezaji wako kwenye ile shirikisho unaloshiriki kikombe, umeingiza kiasi gani ambacho uweze ukachukua kikombe wewe. Sio unaingia tu kwamba unafika unacheza mpira, eti una kitimu chako unawafunga watu ukachukua kikombe. Hakuna utaratibu huo. Huwezi kupata. Umezalisha vipi kwenye shirikisho? Kwa mfano kama Yanga ana robo finali ngapi? Ana nusu finali ngapi?
Ana finali moja, robo finali moja.
Tumehesabu tangu 1900 na mimi ndio wakili wao. Tangu 1935 kwenye klabu bingwa Yanga ameshiriki mara ngapi kwa mafanikio?
Kwa mafanikio nafikiri ni hizi baada ya Engineer Hersi kuwepo madarakani.
Na wewe uko mkubwa
Najitambua kabisa.
Na mjomba ukimuita anakuitika.
Anaitika.
Si ndio? Sasa unaweza kuchukua kikombe kwa staili hiyo. Mwenye uwezo kuweza kusema tumaini Simba anaweza, mwenye uwezo kuchukua kikombe hicho kwa mara moja ni Simba.
Shemeji hapa sana.
Simba ana sifa moja katika shirikisho la barani Afrika.
Ndio.
Moja. Kwanza moja ndio timu pekee barani Afrika inayojaza viwanja vyote. La kwanza. Inazalisha kwamba Simba anapokwenda kiwanja chochote watu wanajaa. Shirikisho matangazo na hiti, mpungo unaingia.
Ndio.
Simba na robo finali.
Ndio.
Kwenye klabu bingwa ana finali moja za mfululizo. Ana finali moja ya shirikisho, si ndio? Kutoka robo finali. Si ndio? Yule hata ukibeba wanajua wana shida naye, wanamjua.
Kwa hiyo mnaweza mkachukua.
Wewe haumu hata kwenye 10 bora ukachukua kikombe akupe.
Sasa mbona hamchukui shemeji kama uwezo huo mnao?
Au sasa hii tulijitoa sisi wenyewe kwenye malengo ya kusajili kutafuta wachezaji wenye kwetu wa kwenda kupambana. Tumesharejea tayari kwenye asili yetu. Unajua hata kichaa kwa wakati mwingine anaugua anapona.
Kichaa?
Kichaa wakati mwingine anaugua anapona.
Kumbe.
Ngoja kuona kichaa mbona kwa kichaa kabisa, mbona kwa basuji na begi anaona kama ndio inavyotoka. Ndio kama sisi Simba sasa hivi tumeshapona, tumeshatoka kwenye kichaa, sasa hivi tunatengeneza wachezaji. Kwanza nimshukuru Magoli. Unajua kwa nini namzungumza Magoli?
Kwa nini?
Si kila mchezaji katika bara la Afrika ana uwezo kuja kucheza mpira Simba.
Unamaanisha nini hapa?
Kuna asili. Kuna aina ya mchezaji ambaye anatakiwa aje acheze Simba. Unaona wachezaji waliochukuliwa sasa hivi, hao ndio asili ya Simba. Sisi kuitwa lunyasi maana yake ni pasi nyingi, atuinue mpira tunainua mwisho kwenye magoti, si ndio? Unamleta mpira anapiga mpira juu, anafanyaje? Hana kaliba ya Simba, hawezi kupa kitu.
Sasa nani ambaye alikuwa amekuja Simba pale apiga juu nani?
Wengi tu wamekuja.
Wa kwanza
wengi. Hata wakina Kibu Dennis tunaona. Wakina Mkwala si umeona? Unanielewa? Kwa hiyo sisi kuna aina ya wachezaji akija Simba tunajua hii kaliba yetu hii sasa ndio aina ya Simba Sports Club. Ndio wachezaji wanaokuja sasa hivi. Unanielewa? Kwa hiyo kuna asili ya mchezaji ukimchukua tunajua kabisa sisi tunakuja kupata kwamba ndo asili yake. Hatuchukui tu mara tumeokota mchezaji anaweza. Unaweza kumchukua mchezaji ana uwezo mkubwa sana, unaweza kwa mfano kama Ronaldo mlete Simba aweze kucheza mpira.
Ronaldo Delima huyo?
Yoyote yule Ronaldo wote Cristiano hawezi kucheza mpira Simba.
Au Cristiano? Kwa nini asicheze?
Ana kaliba ya Simba, lakini ukimchukua Messi, ukimchukua Lamine Yamal wanacheza mpira kwa sababu ndio type ya aina hiyo.
Wewe shemeji.
Asina kwa kweli.
Yaani Ronaldo asicheze.
Sisi sasa si nguvu. Sisi tunahitaji kipaji, talent. Sisi mpira wetu wa kunyumbulika, pasi nyingi. Si unamuona Libasse Gueye, unamuona Ulakaiguta, unamuona Chama mwenye timu yake. Hapo natamani kama niende Rwanda.
Yaani basi ni 20,000 tu.
Si niende.
Nenda shemeji.
Mkoba sinao.
Kule familia tunayo pia.
Hata mkoba nao kule. Mimi naruhusiwa kuingia nchi yoyote yenye mahusiano mazuri katika dunia nzima na Tanzania. Mimi naingia bila shida yoyote.
Nenda shemeji kamshuhudie Libasse. Kamshuhudie Libasse.
Nitaenda kama Simba naingia finali, nitaenda Rwanda. Rwanda si karibu tu hapa.
Ah, shemeji waage.
Tuna jambo letu tarehe 1, hili ndio jambo la kusisitiza. Watu wote wajaribu kutafuta nafasi, tukaangalie vijana wetu, tukaombe dua. Wewe likatufungulia milango mingi ya kupata riziki na mambo yenye heri kwa Mwenyezi Mungu. Ni dua kubwa hiyo tarehe 1. Yaani naomba sana tarehe 1 kwamba lazima tuhusike na wale watoto yatima. Baada ya hapo Tai anainua mbao kwenda mahala pake pale
Texas, sema Texas. Sema Texas.
Mimi huyu anazungumza nini huyu mtoto?
Anakuchukuliaje?
Anatekeleaje? Nitakwenda kunyosha Texas pale pale, tutakwenda Tai anaweka mbawa zake kubwa. Wewe tulia tu. Ya kufanyaje?
Oa Texas, sema Texas.
Wewe wadhamini wetu wale.
Shemeji. Shemeji, Tumalize.
Naam.
Tukitoka pale kwa watu yatima tunaenda Goba.
Sasa si ndo pale ndo Tai anapokaa. Tai ndo mahala pake pale Texas pale, tukaangalie, tukale chakula. Hawa huni wana eneo lao, si unajua eh?
Makawila.
Makawila, micharazo na makawila wana eneo lao. Lakini mimi na wewe na Miraji mara moja.
Ah, mimi usinipeke kwenye umri wako shemeji. Mimi nakaa na Mimi nakaa mimi nakaa na wale.
wewe si mstaarabu. Unakwenda kuruka majoka? Kwa hiyo unavaa kipenzi? Kweli?
Shemeji siku hiyo.
Basi utaniacha na mwanangu Miraji.
Kipindi.
Shemeji. Mimi wewe amenikumbusha jambo. Unajua ukiwa mkubwa utakuwa na hekima sana. Sasa usingefanya ungefurahia.
Ila kweli. Umeona?
Mimi nalea familia. Finance Online mimi ndo Mlezi.
mlezi.
Alafu msisahau mimi ndo wakili wa Young Africa na kujitegemea. Nimemaliza shemeji yangu.
Yanga tuna bahati mbaya na sheria.